Naweza chapa makofi kwa utukufu wa Bwana. Asante sana waimbaji kwa wimbo mzuri, na bila kukawia.
Thank you, Lord.
Tisa kanshe menekai di oshe norebon. Ninahitaji wale watakaoniabudu mimi waniabudu katika roho na kweli. Roshe risai menegonte nai onte se rosheri ronte enti menegoria horesai. Jueni ya kwamba muda ulio mbele yenu ni mzito sana. Msipokesha na kuomba na kufunga itakuwa magumu kwenu. Roshe isai pronte rigaime. Ninawapenda, ndio sababu ninasema na ninyi kwa siku ya leo. Roshe isai menegoria prore kontesai o iskante mene kore shai ora isai mene. Sikiliza sauti za watumishi wangu wanapowaonya, muwe tayari kusikia maono. Roshe konte men pikante ris, wenye shingo ngumu waache kuwa na shingo ngumu, wote wenye kiburi waache kiburi ndani mwao. Roshe konte mina, maana mimi Bwana nawapenda wanyenyekevu, wale wanaojinyenyekeza mbele zangu na mbele za watumishi wangu, na mimi pia Bwana niko pamoja na wao, asema Bwana. Amena. Hallelujah. Yes.
Welcome to you, welcome to you, Lord. We are so happy to welcome you here.
My name is Emmanuel.
Anaitwa Emmanuel,
I'm from Namibia.
anatoka Namibia.
Welcome, welcome, Emmanuel.
Hello,
Welcome, welcome.
Yes, amen.
everyone.
Amen.
My name is Becca.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We are so happy to see you.
Now,
Bonjour. Uhai wake kwa ajili yako.
and he gave his life to you.
Na hapa tunakuwa na lugha tofauti.
And here we are having different languages.
Ujisikie huru kabisa
Feel free in any languages
kuproclaim, sababu ni wakati mzuri sana wa kupasha habari ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana.
to proclaim, because it's really nice time to inform the Lord Jesus Christ is the King of Kings.
Basi 1, 2, 3.
1, 2,
Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana.
Jesus Christ is King of
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. He's the one. He's the one.
Wewe ulikuwa ni muumbaji, ulituumba kutusababu, ulikuwa mpaka na sisi, unaendelea na sisi tena siku zozote. Mfalme wetu, nakushukuru mfalme wangu, ubarikiwe kabisa. Kweli mfalme wangu, tunacha sadaka mikononi lako. Baba, bariki sadaka, bariki mikono yote natoa hii sadaka, mfalme wangu. Bariki makazi yabo, bariki mapato yabo, bariki kutafuta kwabo Baba. Wachunge tena masante yabo ikwe mzuri, bakwe paka na nguvu ya boko kutumikia we Mungu.
Haleluya.
Aksanti Mungu wa Israeli. Bariki tena watoto wako wowote wale walishinda kutoa leo. Leo wanakosa Baba, kesho wapatie, batakotolea.
Natabariki watoto ya Mungu wenyewe wanafika hapa leo wageni.
And we're about to bless the child of God that arrived today.
Na kama kawaida nasemaka toujours,
And as normal we say today,
Mungu anakufikisha hapa Canada,
God got you here in Canada.
anakufikisha mwinchi mzuri.
He brought you in a good country.
Hii nchi upendo usipopenda imebarikiwa.
This country, no matter how you want it, it's blessed.
Na kwa sababu hii nchi imebarikiwa, nikiwa mchungaji wa kanisa hili, malaika wa kanisa hili, nakutakia baraka wewe ambaye umefika mwa hii nchi.
And because the country is blessed, as a pastor of this church, the angel of this church, I wish you blessings, you who arrived in this country.
Baraka zenye ziko mwa hii nchi na wewe zikupate.
The blessings that are in this country may find you.
Ubarikiwe na uinuliwe.
Be blessed.
Ningekuwa wewe ningesema amen ya furaha jamani.
If I was you, I would say amen with happiness.
Jana nilisema Mungu yuko na mimina baraka hapa.
Yesterday I said God is pouring blessings here and we don't even know.
Na shie wenyewe hatujue. Wenye tulikuwa nao maombi jana niliwaambia.
The ones that were there in the prayers yesterday, they knew.
Nilisikia roho ya kubariki bariki watu.
He just felt to bless everyone.
Na wewe sasa unafika nasikia ile roho ikingali bado niko na bariki watu na ubarikiwe mwa hii nchi jamani.
And you who just arrived right now, he's feeling to bless you right now, to bless you in this country.
Mungu wa mbinguni akutendee mema.
May God do good for you.
Tutasoma mbio mbio maneno ya Mungu.
We read very fast the word of God.
Acha tusome Petro wa pili.
We read Peter, the second Peter.
Nitakuwa nashuka na niko nasoma maneno machache machache kusudi ya kuchunga muda.
We'll go just reading the words small, small while we maintain the time.
Petro wa pili 3:18.
Second Peter chapter 3, verse 18.
Bwana wetu
And acknowledge of our Lord
na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
and Savior Jesus Christ.
Utukufu una yeye
To him be glory
sasa
both now and forever.
na hata milele. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Tunashukuru Mungu kwa maneno hayo.
I will thank God for this word.
Na juma jana siku ya Mungu ilipita, tulikuwa tunasema hii haiko wakati wa kusinzia au wa kulala usingizi.
Last week, we're talking. This is not a time for you to be asleep.
Toka katika usingizi,
You have to wake up
maana sio wakati hii.
because this is not the right time.
Kuko mtu mwa Mungu anataka kubariki na kuinua,
There's a person that God wants to bless and lift.
lakini Mungu yuko anamwambia utoke mu usingizi.
And we're telling you now to get out of sleep.
Ndio kuna yule ambaye kuna winda hiyo baraka yako usiifikie pale.
There are things that are looking for your blessings for you to not get there.
Sasa wewe utoke musingizi, kumeza ya Mungu
So you have to wake up. On the table of God,
dosie yako iko kusudi ufikie kitu moya mzuri hivi.
your documents are there for you to reach something good.
Lakini saa mbingu iko na kuangalia,
But when the heavens are looking at you
anakutana unalala senye aungelala.
and they find you sleeping at the wrong time,
Sikia ile maneno tatu tulisema
just listen to those three words we said to wake you up.
ya kukutosha mkusingizi. Hapana kusahau
Don't forget,
kwa mlima ule ile siku kabla waje kumkamata Kristo,
at the mountain on that day, before they came to take Jesus, there was three things
kulikuwa vitu tatu yenye ilifanya Kristo akuwe mshindi.
that made Jesus Christ to become a winner.
Yesu mwenyewe alikuwa sadaka
Jesus himself was a sacrifice for the mountain of Mizeituni.
wa mlima wa Mizeituni ile siku. Ye mwenyewe alikuwa amejaa maombi kwa sababu alikuwa kwa mlima wa maombi.
He himself was full of prayers because he was at the mountain of prayer.
Na Yesu Kristo mwenyewe alikuwa mtakatifu.
Jesus himself, he was
Utakatifu wote ulimjaa.
the holiness.
Utakatifu ulikuwa pamoja naye.
He was full of holiness. The holiness was with him.
Na hii vitu vitatu, hata kama shetani angefanya nini, hakuna kitu kenye angefanya.
And these three things, even whatever Satan tries to do, nothing he could have done.
Baada ya muda mchache tu, sitarudia hii maneno.
After a small time, we won't go back to these words.
Adui walikuja baada ya kuambia wanafunzi msilale sai, kwa sababu katika roho aliona kama saa nzito inakuja.
The enemies came. After telling the students to not fall asleep because he saw it understand, he told them, don't sleep right now.
Akawaambia sai msilale, hamkuweza kukesha nami hata saa moja.
Just try to stay up at least 1 hour more.
Nataka ambia kanisa ya Bethsaida, sai tusilale.
I want to tell the church of Bethsaida, don't fall asleep.
Hii ni wakati wa kukesha.
This is a time of staying up.
Sikia, usichangamke tu na kufurahia furahia, lakini ujue saa hii ni saa ya kukesha.
Just know at this time, it's a time to stay up.
Ataambia couple mwenye kwa hapa, saa hii ni saa ya kukesha.
I want to tell a couple that's here that this time is time to stay up.
Ataambia Mkristo mwenye aliingia hapa siku ya leo, saa hii haiko saa ya kulala usingizi.
Any Christian that was here today at this time, it's not a time to sleep.
Yesu akaiona kwa roho, alikuwa anawaambia haiko saa ya kulala, muamke muombe,
Jesus saw it in spirit. And he had told them that don't sleep, just wake up and pray.
amuka uombe.
Wake up and pray.
Haiko ndio saa ya kusinzia hii.
This is not the time to fall asleep.
Watoto ya Mungu,
The child of God,
kwa mlima ule Yesu alisikia kama kuko kitu kinakuya, na akamwambia Petro,
on that mountain, Jesus felt that there's something coming. And he told Peter,
wewe hukupata hata muda ya kukesha pamoja nami,
you didn't even get a time to stay up with me.
kwa sababu alijua kwa muda mchache huyu atajaribiwa zaidi ya wengine.
Because he knew in a matter of time, this guy will be tried more than everyone else.
Lakini hata kama shetani anaweza panga mambo ya kukujaribu, niko nataka kutangazia kama utakuwa mshindi.
But even if Satan can plan to test you, I want to announce to you that you will win.
Ningekuwa ningesema ameni ya furaha.
If I was you, I would say amen.
Huko mtu iko majaribu hapa, huko mtu iko matatizo, lakini nakwambia habari njema siku ya leo, utakuwa mshindi.
There's a person who's being tested right now. They're in problems. But I'm giving you good news. You will win because the arrow of heaven is here and the warriors of heaven are here.
Na jeshi la mbinguni liko hapa, ukuwe mshindi kwa ile kesi.
You should win your case.
Mungu akusaidie ukuwe mshindi juu ya ile kesi.
May the Lord help you to win your case.
Atakutangulia Mungu, atakuwezesha.
He will be there before you. He will make you win.
Kumbuka Yesu alikuwa mtakatifu.
Just remember, Jesus was holy.
Leo niko nataka sema habari ya utakatifu leo.
Today we speak of holiness.
Yesu alikuwa amejaa maombi na yeye pekee alikuwa sadaka.
Jesus was full of prayers, and he himself was a sacrifice.
Mkristo wa mzuri mwenye anajua maneno ya Mungu, hapana cheza na maombi maisha yako.
A Christian who knows the word of God, don't play with prayers.
Hapana cheza na sadaka maisha yako.
Don't play with offerings in your life.
Watu wanaoza tunasema sadaka juu tunapenda watumishi tukule sadaka.
There's people who think we say offerings because we love servants or all to eat the offering, but no.
Hapana. Mungu ametubariki kwa njia nyingine.
God blessed us in a different way.
Baafrika wakati mwingine ya mji wake, hata kama hii ndio inashie, ndio baraka yetu.
Africans, sometimes you don't realize that this is our blessing.
Hatuvijali, lakini nataka kukuambia tu kitu kimoja.
We don't care about it, but just telling you one thing.
Usicheze na sadaka.
Don't play with offerings.
Nasikia furaha sana niko nakwambia usicheze na sadaka juu mimi mwenyewe sicheze naye.
He feels happy when he tells you to not play with offerings because he doesn't.
Mimi niko pastor wa kutoa, siko wa kungoja Wakristo watoe.
He's a pastor who gives. He doesn't wait for the people to give.
Nishajua secret yenye kwa sadaka.
He has figured out the secret that's in offerings.
Tafuta utakatifu, toa sadaka
Find holiness, give offerings, and pray.
na uombe. Kesha katika mambo haya matatu.
Just stay in those you right now.
Mungu sasa atakuwa anakuangalia akuone huko mtakatifu.
When God sees you, he shall see that you are holy.
Yesu unajua kama watakatifu ndio wataenda mbinguni.
But did you know that the holy ones are the ones that will go to heaven?
Sasa mimi nakubariki, Mungu akwenda kuangalia kwenda kuona huko mtakatifu.
And now bless you that when God sees you, you should see you as holy.
Nasikia watu wanasikia uzito, sema ameni kwa furaha.
Say amen in happiness.
Mungu akwenda kuangalia
God should see you.
aone kama wewe uko mtakatifu.
He should see that you are holy.
Najua watu mingi biko na neno mkichwa yao, na tunaisema kila wakati, hakuna hata mtakatifu moja.
I know a lot of people have a word in their head, and we've said many times, there is no holy.
She wote tuko bafanya dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu.
All of us are sinners. And we are less of the
Sasa usikie neno njoo la Mungu linasema watakatifu walioko duniani.
Now listen to the word of God that says, the holy who are in the world,
Mtu sana anza kujifunza kutembea ndani ya utakatifu.
when you start learning to walk in holy,
Ujue ule mtu anajua iko mudunia yeye ni nani,
no, just know that that person knows who he is in the world.
anajua iko naenda wapi.
He knows where he's going.
Kwenye tuko tunaenda ni nchi ya watakatifu.
Where we're going, it's a country of holy, holy people.
Hii mbingu tuko naenda, ulikia fani nini hapa?
This heaven that we go to, what do you think you are here to do?
Ulikia angalia nani?
Who did you come to see?
Ulikia abudu nani?
Who did you come to praise?
Si Mungu ndio tulikia kuabudu.
Isn't it God that we're here to praise?
Watakatifu tutafika pale.
I said the holy people will get there.
Walioko duniani ni bora na ndio wanampendeza Mungu.
Who are in the land, they are the noble ones in whom is all my delight.
Nataka takia mtu Mtu akwe mtu wa kumpendeza Mungu.
I want to wish someone to be a person
Mwa hii dunia ukuwe mtu ambaye unampendeza Mungu.
Be someone that God is proud of.
Na Mungu hatapendezwa na wewe kama hautajifunza utakatifu.
And God won't be proud about you if you don't learn holy. That's a Christian.
Banamuita Mkristo.
They call him a Christian.
Na ndani yake huyu ni Mkristo.
But in their heart, this person is a Christian.
Mungu anapomwangalia anajua huyu ni Mkristo.
When God sees them, he knows that this is a Christian.
Hata akikia sasa kukamata kanisa, anakamata ule mtu ambaye anasema kweli moyoni mwake.
Even when he comes to take the church, he will take the person that speaks the truth in their heart.
Hana rendezvous za kwenda fanya dhambi.
He doesn't have any plans to go sin.
Haezi escroquer mtu
He can't lie to anybody because he's Christian.
kwa sababu yuko Mkristo. Anasema kweli moyoni.
He speaks the truth.
Haezi chukia mwingine, anakatala mtu muroho yake neko na cheka cheka tu.
He can't hate anyone. He can't hate anybody, just laugh outside.
Munafiki. Hauko Mkristo wewe.
You are not a Christian.
Munafiki. Unajua munafiki? Unajua munafiki?
Hypocrite.
You know hypocrite?
Do you know a hypocrite? A hypocrite.
Ni anaitwa Mkristo lakini ndani uchafu inayala.
They speak a Christian, but inside they're dirty.
Iko mtu mbaya.
It's a bad person.
Roho yake iko mbaya.
Their heart is bad.
Kiona mwingine anafanya hatua, roho yake inasikia mbaya sana.
When you see someone does something, it hurts in his heart.
Mtu mchafu wewe.
He's a bad person.
Haujaokoka.
You're not holy yet.
Ni Mkristo tu, wanamuita tu Mkristo.
You are just a Christian. They call you a Christian.
Mkristo wa kweli
But a true Christian,
anasema kweli moyoni.
they speak the truth from their heart.
Roho yake inasema kweli.
Their hearts speak the truth.
Hana kumchukia mtu.
He doesn't hate anyone.
Anajua huyo aliumbwa na Mungu.
They know that this was created by God and that's it.
Basi ni ndugu yangu.
And know that's a,
Na hasa kama ameokoka, basi huyu tunaenda naye mbinguni.
especially when like, yeah, this is the one we're going to heaven.
Kama ukingana tafuta tafuta huko unaangalia, ule ni nani?
But if you're still looking around, who's this?
Ule ni nani?
Who's this?
Ule ni mtu ameumbwa na Mungu, tena amesafishwa kwa damu ya Yesu.
That's a person. He was created by God and was cleansed by the blood of God.
Mpatie haki, Mungu mnaenda mbingu pamoja.
Just hug them because you're going in heaven with them.
Mpe haki, tuko tunaenda mbingu pamoja.
Just give them a hug because you're going in heaven.
Lakini mwenyewe haseme kweli moyoni, angali angalia angalia na macho ya werevu.
But the ones that lie in their heart, they're still looking around in their eyes like, who's this?
Huyu ni nani? Uko unatafuta nini?
What are you looking for?
Moyoni
The people that speak the truth from their heart,
wanatafuta utakatifu maisha yao.
they are looking for holiness in their life.
Nani atakaa katika hema ya Mungu?
Who is going to stand in the sacred tent?
Nani atasimama hapa kuimba? Nani atasimama hapa kuimba?
Who will stand here to sing? Who will stand here?
Mwache vitu vya kujipendeza pendeza, vitawafanyia nini?
Stop making yourself look good. What's that gonna do?
Sema kweli moyoni.
Just speak the truth from your heart.
Wewe uko mtu wa madhabahu, uko mtu wa madhabahu, hauwezi zini uko na chaimba hapa.
You are a person of the altar. You are the person of the altar. You can't see them come sing here.
Achana na vile,
Leave all of them.
Amina.
kimbia ile uchafu, achia watu ya dunia.
Run away from all that. Just leave that to the world.
Haukuitwa juu uishi katika uchafu kama ule, umeitwa uwe mtakatifu.
You weren't called to live like those people. You were called to be holy.
Nani atakaa katika hema ya Mungu?
Who's going to be in the sacred tent?
Mwenye atapanda hapa kumwimbia Mungu ni nani?
Who will stand here to sing?
Ni nani?
Who?
Hallelujah.
Ulikuya hapa hii leo, hata kama rehema za Mungu zinakuangalia tu hivi,
How did you get here? Even if the grace of God are looking at you like this,
Mungu alikuona katika hali gani?
what's the situation that God finds you?
Kuko watu wengine biko wanafanya vitu ya makusudi, sasa ni chafule ile kanisa, ni wajumbe wa shetani.
There's other people, they just do things on purpose just to make the church bad. Those are servants of Satan.
Yeye peke anajua kama maisha yake kumbaya,
Themselves, they know their life is ruined already.
hafanani hata Mkristo.
He doesn't even look like a Christian.
Kila kutakia usafishwe na damu ya Yesu.
I wish all of you to get cleansed by the blood.
Mwenye aliingia hapa leo, mimi namtakia asafishwe na damu ya Yesu.
You that are here today, I wish that
Singekuwa ningesema mbele ya furaha jamani. Mwenye aliingia hapa, mwenye aliingia hapa leo atoke hapa amesafishwa na damu ya Yesu.
you who entered here today, you that entered here today, leave this place when you are cleansed by the blood of God.
Utoke hapo huko mtakatifu.
Leave this place while you're holy.
Maana neno la Mungu nasema nani atakaa katika hema ya Bwana?
Because the word asks you who will sit in the sacred tent of God.
Ni mtu aendaye katika ukamilifu, anasema kweli moyoni.
Person that speaks the truth from their heart.
Sesema na Israeli yote mtakuwa watakatifu.
Say, speak with the whole Israel.
Fungua Walawi pale, nitilie Walawi nimalizie maneno haya.
You be holy.
Fungua Walawi mbio mbio, Walawi 19 mstari wa 2.
Leviticus chapter 19, verse 2.
Walawi 19 mstari wa 2. Mungu anaambia mtumishi wake, anasema nini?
God says, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli.
Sema na mkutano yote ya Israeli.
Speak to the entire assembly of Israel.
Mungu anataka sema na kanisa ya Betsaida yote siku ya leo.
God wants you to speak with the whole church of Bethsaida.
Hii ndio Betsaida hii. Eske mnajua kama ndio Betsaida hii?
This is Bethsaida. Did you know that this is Bethsaida?
Mnajua kama Betsaida hii?
Did you know that this is Bethsaida?
Kwa wengine wakana shituka shituka Betsaida leo, Betsaida leo ndio.
Where people are still shocked, like, the Bethsaida of today is this.
Ungesema amene ya furaha.
You can say amen.
Niko nasikia amene ya furaha, sema amene ya furaha. Betsaida leo ndio hii.
The Bethsaida of today is this.
Na kesho utaona kuna fungikana hapa.
And tomorrow you see all this place is covered.
Mungu alituambia maujumbe mingi hapa. Bandugu mnakuya.
God gave us a lot, a lot.
Mungu ndio anawaleta.
He said there's a lot.
Mkifanya kazi ya Mungu mwa hii kanisa.
Call you guys to come do the work here.
Hii kanisa kuna mpango ya Mungu. Mungu ndio mwenyewe anawaita.
It's God that's calling you.
Sasa mnakuwa picha ya kanisa ya Betsaida.
And now there are a picture of Bethsaida.
Sikia, useme na mkutano wote wa wana wa Israeli.
Speak to the entire assembly of Israel.
Niko nasema kama malaika wa kanisa na kanisa lote la Betsaida.
Speaks as an angel of the church and the whole church of Bethsaida.
Mtafanya nini?
Uambie mtakuwa watakatifu.
Ubambie watakuwa banani?
Tell them they'll be holy.
Watakatifu. Si Mungu atufundishe hata maisha ya utakatifu bandugu.
Please, God teach us how to be holy.
Mama, Mungu akufundishe maisha ya utakatifu.
May God teach you the life of holiness.
Papa mwenyewe uliingia hapa, Mungu akufundishe maisha ya utakatifu.
Father, you enter here today, may God teach you the life of holiness.
Achana sasa na hii mapombe yenyewe inakutesa.
Just leave the beers now that getting you lost.
Achana sasa na hii maisha.
Live this life.
Ulishakuwa mtego ya shetani. Ulishakuwa mtego ya shetani.
You are in Satan's plans.
Lakini uko unabembelezewa sai.
But now God is asking the church of Bethsaida, you will be holy.
Kanisa ya Betsaida, mutakuwa watakatifu kama vile, endelea pale,
Kwa kuwa mimi Bwana,
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu niko mtakatifu.
as I the Lord your God am holy.
Mimi nawaza hukunifuata hapa.
I don't think you heard me.
Sasa tulikuwa na abudu hapo, tulikuwa na abudu na.
When we were worshiping, who was you worshiping?
Sasa tuko tunasifu Mungu hapa.
When we was praising, who was you praising?
Tulikuwa tunamsifu Mungu. Hakikisha maisha yako hapo ni maisha ya utakatifu.
Make sure the life that you live, it's a life of holiness.
Mtu anakufanyisha mzinifu mwaka miaka 2 na uko tu mwayo.
A person for 2 years and you just there, like what's going on?
Sasa wewe le relationship yenye uko mwayo,
That relationship that you're in, will God accept?
Mungu anaikubali? Hawezi hata juta saa moja na kusema nimemkosea Mungu, natoka mwa hivi.
You can't even regret and say, I've sinned to God, I'm getting out of this.
Munafika mwinchi yenyewe,
You are here in the country itself.
zambi iko inakuliwa saa kalanga.
Sin is being given around like donut.
Fille na garçon waanze tu urafiki, banaita girlfriend na boyfriend,
A guy and the girl, they just start friendship. They start calling themselves girlfriend and boyfriend.
na inakuwa maisha ya uzinifu.
It's a life of sin.
Ase ndio maisha ya hapa hii, haiko maisha ya watoto ya Mungu hii.
And they will tell you that's the life of it. That's not a life of a child of God.
Ni roho ya shetani imeingilia watu, imeharibu watu hapa.
The heart of sin has come into and it's ruining people.
Nani alikwambia toka katika uchafu hii?
Who told you? Leave.
Wewe uko Mkristo, aliyekuita wewe anakwambia mimi ni mtakatifu na lazima watoto wangu wataishi katika utakatifu.
You are a Christian. The person that called you, he tells you, me, I said, I'm holy, and my children must live in a holy life.
Komala sasa kiroho na ufikiri juu ya maisha yako ya kiroho.
Now grow spiritually and think about your spiritual life.
Hautabakia mwa ile maisha kila siku.
You won't live in that life forever.
Unasumbua mume wako, unasumbua mke wako kila siku, haubadilike, unarudia rudia hiyo mambo.
Messing with your husband and your wife. You don't change and you keep going back to all those.
Maji na moto nitapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni.
Yes, Lord.
Waweza tuma neno la uzima, nibadilishe yote.
Waweza tuma neno la uzima libadilishe, hata usiyafanye hayo yote bado
Kwa watoto yote ya Betsaida, baba yangu, asante muumbaji mbingu na dunia.
Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana ubarikiwe Papa.
Wewe ni juu ya
Ninaamini Baba asema Baba unaisha kutenda Yehova, paske tulikaribia munyumba yako Baba, tulikimbilia munyumba yako, munyumba yako muko vyote Papa, vyote tuko na tafuta Baba, tuko na vipata ni munyumba yako Papa.
Nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Oh. Ndiyo Bwana.
Asante wa.